Hapa sasa ni kupiga pigo kinyonga.
Inuka bwana, acha ujinga, inuka.
Baba.
Wewe unamiliki mke wangu, rafiki yangu kabisa Kibakuli, kwamba unaishi na mke wa mtu. Ainga! Ah, bado kwa hakuna kuingia bora. Yani sasa leo utajuta. Hebu niambie, anakwambia uchukue mke wa mtu ni nani? Eh? Ah, yani bado usiniulize kama niko wapi, basi yangu mke wangu. Mimi mkeo. Sasa leo utajuta kwamba kweli mimi mkeo mume wako. Mke wangu yuko wapi?
Yuko wapi?
Ah, sio kwamba hata kuniuliza yuko wapi. Mke wangu yuko wapi?
Na?
Bado nachanganya. Yuko wapi mke wangu? Yaani huku mtu ndakuicha. Ah, aya, unakwepa mshale. Unakwepa mshale. Unakwepa mshale.
Mume wangu, unaenda kwenda wapi?
Unajua naenda wapi?
Kwenda wapi? Mimi si nilikuwa nimekuja ngadai nitaukuta. Umefunga mlango ndani.
Alafu kichwa hivyo. Nimeshakwambiaje kuhusu kichwa? Yaani nani unavaa hivi alafu fuck you bana. Babu wewe.
Aya mume wangu,
fuck you hiyo nini? Eh?
Mume wangu sikiliza nikwambie. Hey, hapa kijijini yule Kiparangoto anamtafuta Kibakuli. Kibakuli sikachukua mke wa Kiparangoto anaishi naye.
Aha.
Kiparangoto sasa hivi anamsaka, yani hatari. Na unavyojua mke wa mtu sumu, anaishi ndani na sumu. Kibakuli anatapatapa, hajui pa kwenda. Hapo alipo hajui hata.
Kimya. Babu wewe.
Yaani
kimya. Yaani wewe hujui kama mimi mama.
Alafu lakini ni
nikwambia kimya. Takuzibua. Eh? Yaani hujui kama mimi mmeo, unakuja kichwa wazi, binti wa Kiislamu, yaani pa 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 pa. Mume wangu, yani Kibakuli. Mimi na Kibakuli tunahusiana nini? Kiparangoto ananihusu nini mimi?
Mume wangu nazungumza ukweli. Mume wangu unanipiga. Unanipiga mume wangu, nazungumza ukweli.
Wewe unanijua mimi? Sijawahi kukupiga lakini leo nakupiga. Nimeshakuzuia umbea, umbea sitaki kwenye kijiji hiki. Wewe na umbea utasungwa mke wangu vipi?
Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Yaani nisile, nisipumue, nisiende huku, nisifanye hili. Wewe na mguu. Mume wangu, mume wangu. Hayo ndio anakuleta.
Nisamehe, sitorudia tena.
Ndani. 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 Njoo, njoo, njoo. Babu. Unanipa wakati mgumu wewe. Shika hela.
Asante.
Hiyo hela peleka kwa fundi. Hela ya chakula. Nikukuta huko. Nikukuta huko. Ndani humo. Mbavu wewe.
Shogangu, hii biashara yako inalipa, mimi nataka nianze.
Hii biashara hata sikushauri.
Kwa nini?
Biashara ni ngumu. Wewe toka asubuhi sijauza hata mia.
Eh, shemeji yako ndo kaniambia nitafute biashara ya kufanya.
Yuko wapi? Yuko wapi? Namuona!
Mume wangu, mimi nilikwambia wale watu ni maadui jamani, wamepita wanakimbizana nilipokuambia kwa rafiki yangu. Nusu miguu ikatike, tulivyoogopa, tulivyokimbizana ni na ile panga itaka itukate sisi.
Wewe unapenda umbea mwanamke. Yaani wewe hakuna siku umekaa ukawazia mume wangu twende shambani.
Mume wangu nilikwambia.
Nyumba yangu. Hiyo nyumba yangu.
Ah, chukua mtamu tafadhali. Chonde chonde. Alafu pia naomba unisaidie kumfunga kamba. Mshike.
Ah, wewe bwana. Wewe mimi sio.
Funga kamba. Chukua kamba hiyo hiyo huku.
Nikwambia, umeona anavyo
Hauna kamba?
Mimi sina chochote.
Na maana naiona kama hiyo hapo kamba. Fuata hapo au nikupiga mshale. Nitakumwaga mavi.
Hii hapa hiyo.
Blaza, naomba nikamatie mimi huyu, nikamatie.
Wewe mfunge kamba. Sielewi.
Mfunge kamba.
Si nilikwambia mume wangu watu wanakimbia kunielewa.
Mfunge kamba, sawa.
Unalifunga mimi. Ndakunono. Ndakumama.
Nisamehe mimi.
Wewe. Wewe. Funga kamba, mfunge kamba.
Mbona sielewi hili swala?
Nilikwambia mume wangu walikuwa wanakimbizana na watu kidogo.
Mfunge kamba.
Nafunga baba, nafunga.
Nifungie mbuzi.
Nafunga.
Funga, utafungwa wewe.
Wewe acha kimya, ndakununuza.
Nikwambie blaza, huyu mke wangu ananitesa.
Acha ujinga, acha ujinga.
Wewe huyu mkeo eti? Unachanganya nini? Eh? Funga mwanamke.
Funga kamba.
Tayari?
Utakuja
Tayari baba. Tayari.
Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka bwana.
Baba pole, baba pole pole, hii nyumba yangu. Hii hapa ni kwangu baba. Hapa ni kwangu.
Twende twende. Tangulia. Na ole wenu nisikie mnazungumza. Baba nitawanyonya mavi. Tangulia. Pita hapa. Au pita huku.
Hebu toka.
Pita hapa. Takuchoma. Pita hapa. Nashinda na kumiliki wake za watu. Tangulia mbwa wewe.
Mungu ameenda wapi? Au Kiparangoto kafanya nini mume wangu? Mungu, mume wangu kaenda wapi? Mimi nafanyaje leo?
Eh, shemeji, shemeji, shemeji. Mimi nimechoka.
Shoga yangu.
Nimechoka kabisa.
Nini shemu?
Eh, uelewi. Yaani mnajifanya kama hebu mweleze habari hizo.
Kiparangoto amemkamata mmeo na tena kibaya zaidi kaja mpaka nyumbani wanakimbizana, wameingia furu ndani.
Mimi ninakutishia uhai. Huyo Kiparangoto
Huyo analazimishwa amfunge kamba mume wako.
Hapo kwanza sikuwa ni serious. Hapo ambaye mimi sitaki kutana mbele ya mume wangu.
Kumbe tuko serious eh? Kama wewe ambavyo huko hauko serious kwamba mara kiparangoso, mara kibakuli. Kiparangoso kibakuli, si ndio?
Ujue kuna nimekasirika, wameingia ndani kwangu hapo wametutishia vibaya mno. Mume wangu anafunga kamba mume wako.
Tuache hayo jamani, tuache hayo. Naomba tumwelekeze mume wangu. Kiparangoto kampeleka wapi? Hapo nielekezeni.
Hatufahamu. Wameondoka, wamezozana, wamebebana.
Shemeji. Naomba usikilize. Shemeji, hili swala mimi likija kujirudia, sijui hatua
Yaani mwenyewe sijapenda.
Mimi nipo nyumbani kwangu, anakuja sijui mumeo. Yaani mix unatuchanganya huyu kiparangoso, huyu kibakuli. Kiparangoso kaja na huyo mumeo unaomuita kibakuli. Mpaka nyumbani kwangu ndani. Wanatoana huko ananiambia mfunge nani nani?
Si Kiparangoto ndio kakwambia mfunge kibakuli kamba.
Hivi niacheni utani. Hapo mume wangu sio mbea. Mume wangu ni kibakuli wala sio mbea.
Haya basi, sikia. Wamefungana hatuelewi walipoelekea. Hilo ndio limenileta hapa.
Amesema.
Na nimeshachoka.
Kwanza mwenyewe hapa, yani tumekuletea tu taarifa kama mke wake ili ujue jinsi gani ya kumsaidia mume wako, kama utaenda kumfuata au utamtafuta utaenda polisi.
Mimi na ajali zangu. Hapana, naomba nisaidie mnielekeze tu amepita njia gani. Nisaidie tu.
Hatufahamu, tumekuja kukusaidia kuletea taarifa ili utafute.
Sikiliza.
Nisaidie tu Dada, kuwa na moyo wa huruma basi.
Hapa cha msingi. Haya basi sikia. Hapa cha msingi ni kumtafuta. Ila hizi habari zikiendelea endelea mara kubadilisha badilisha mimi haya mambo.
Ila shoga yangu Kiparangoto alivyo mafuta, tukimtafuta tukikutana naye je,
Kitakachotokea Wewe twende.
Tumtafute jamani. Hebu naomba tumtafute jamani.
Yaani mimi naogopa.
Naomba mnisaidie. Nisaidie tu tumtafute.
Twende sasa. Sasa unaenda wapi tena?
Nafunga mlango.
Sasa mimi naogopa.
Twende. Na wewe. Waini.
Usinipigie kelele. Usinipigie kelele. Nataka nikakuzika mzima mzima, unanielewa?